أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tumekutana tena katika kikao chetu hiki, kikao ambacho kinachopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kina uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mara nyingine vile ambavyo wanadamu wanavyokiangalia. Ombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hiki kiwe cha kheri na katika mizani yetu ya kheri siku ya Kiyama. Ndugu zangu, darasa yetu iliyopita tulikuwa tumemalizia kuzungumzia mambo yanayohusiana na mahari kwa mujibu wa mtazamo wa Uislamu. Yaona mengi, lakini baadhi ya yetu ambayo tuliyaona, tulisema kwamba mahari ni milki ya mwanamke, hana walii wake kuchukua chochote isipokuwa kile ambacho yeye mwenyewe nafsi yake, kwa maana mwanamke huyo imeridhika. Lakini tu tukasema baba yake, kwa maana ya baba mzazi, anayo ruhusa ya kuchukua chochote hata kama yeye mwenyewe hakuridhia, muda wa kuwa mzazi huyo lengo la kuchukua hicho sio kumkomoa wala kwa ajili ya kumdhuru chochote. Lakini pia tuliona kwamba mwanamke anaanza kumiliki mahali yake kuanzia pale anapofunga ndoa, na kuwa amemiliki nusu, lakini anakuwa amemiliki mahali yote pale ambapo atakapokuwa amekaa faragha na mumewe, kwa maana wakafanya tendo la ndoa, au kwa kufa mmoja wao, yani mke au mume, hata kama hawakuishi hata dakika 5. Cha msingi ndoa ilikuwa tayari imeshafungwa. Lakini pia tukaona ikitokea mtu amemwacha mke wake baada tu ya kufunga ndoa, kabla hajafanya naye tendo la ndoa wala kukaa naye faragha, na mtu huyu alikuwa tayari amepangiwa mahari, tukaona kwamba mwanamke yule atastahili kupata nusu ya ile mahari aliyopangiwa, na nusu iliyobaki itabaki kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo kama alitoa yote, basi nusu anaruhusiwa kuidai, nusu iliyobaki arudishiwe, na kama alikuwa hajatoa kabisa, basi atalazimika nusu aitoe ampe huyo mwanamke. Kwa hiyo haya ni sehemu ya yale ambayo tulikuwa tumejifunza katika darsa yetu iliyokuwa imemalizika. Lakini mwisho tulimalizia kwa kusema ikiwa mtu ametoa mahari kwa mali ya haramu, ya wizi, unyang'anyi, tukasema kwamba ndoa itakuwa imesihi, lakini mtu huyu atawajibika kutoa mahari ya mfano badala ya ile mahari ya haramu, kwa maana ya kipato cha haramu aliyokuwa ameipata. Na tulizungumzia kule kwamba mahari ya mfano ni mahari ambayo inayokadiriwa na kadhi kulingana na uzuri au umri au namna yoyote, kulingana na huyo mwanamke katika maeneo yao huwa anaolewa kwa hivyo alivyo, wenzake wanaolewa kwa kiwango gani cha mahari. Leo insha Allah katika darasa yetu tutakuwa tunazungumzia walimatul urs. Nafikiri eneo wanahusika watu wote hili. Maana sehemu zingine kule huwa kunatajwa jina fulani, mume nani nani nani, kishafika kwenye walima tunaambiwa wote walimatul urs, walima ya harusi. Tunapozungumza walima, asili ya neno hili ya neno walima, asili yake ni kukamilika kitu na kukusanyika, yaani kitu kikiwa kimekamilika na kimekusanyika. Kwa hiyo hata mtu mara nyingine anaambiwa aulama rajulu idha jtamaa aqluhu wa khuluquhu, pale ambapo akili yake ikiwa imekamilika vizuri na maumbile yake, kwa maana amekamilika, wanaambiwa aulama. Lakini baada ya hapo, kwa maana ya maana hii ya asili ikatoka ikaenda kwenye maana na kutumika kwa ajili ya chakula maalum. Na ndio maana hata leo mtu ukimwambia walima, tunajua kwamba ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa mnasaba wa nini? Wa ndoa. Yaani baada ya ndoa ndio kinafuata hicho chakula, na hicho chakula ndio kinaitwa nini? Kinaitwa walima. Kwa hiyo ukiangalia pia unakuta kama yamo yale yale, kwa maana wamekusanyika, kwa maana mwanamke na mwanaume kwa sababu ya ndoa wamekuwa pamoja, ndio kimeitwa nini? Walima. Chakula ambacho hakihusiani na ile ndoa huwa hakiitwi walima kwa maana ya kilugha, na hata mara nyingine mazoefu au uzoefu wa nini, desturi ya nini ya mafukaha. Yaani sio kila chakula kinaitwa walima. Tunapozungumza walima, tunazungumzia chakula ambacho wenyewe hasa mnasaba wake, sababu yake ya sisi kwenda kula chakula hicho kumetokana na nini? Na ndoa. Kwa hiyo viko vyakula vingi na majina yao vinavyokuwa vinaitwa, lakini cha harusi au cha ndoa huwa kinaitwa walima. Hukumu ya walima ni nini? Hukumu ya walima kwa itifaku ahli ilmi wanasema kuwa ni sunna. Hukumu ya walima kwa makubaliano ya wanawachuoni wengi wanasema ni nini? Ni sunna. Lakini baadhi yao, kwa maana ya baadhi ya ulama, wanasema kwamba walima ni wajibu, lazima, kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrisha, kwa maana moja ya maswahaba zake alitoa amri kafanye walima, kwa maana kaandae chakula kwa ajili ya ndoa yako. Lakini pia vile vile namna ambavyo alivyomlazimisha yule anayepewa mwaliko wa kujibu wito ule, yule anayepewa mwaliko wa kujibu au kuitikia wito ule, kwa maana mtu ambaye amealikwa kwenye chakula cha harusi, chakula cha walima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu pale ambapo alipomueleza kuwa yeye amefanya nini, ameoa. Hina akhbara annahu tazawaja. Abdurrahman bin Auf mara moja alikwenda kumueleza Mtume kwamba yeye ameshafanya nini? Ameshaoa. Mtume alimwambia aulim walau bishati, fanya walima hata kama kwa nini kuchinja mbuzi. Fanya walima hata ikiwa kwa mbuzi tu, kwa kuchinja mbuzi. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa analifanyia au lilivyokuwa muhimu jambo hili kwake, akawa mpaka anatoa amri za watu wafanye. Lakini yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya walima kuwafanyia wake zake alipokuwa ameoa. Kwa mfano alipomuoa Zainab, Sofia, Maimuna binti al-Harith, alifanya nini? Alifanya walima. Na ukiangalia hekima ni nini? Yaani kuna hekima gani ya mtu kufanya walima? Yaani kuna umuhimu gani wa mtu kufanya walima? Na vitu tunaposema walima tutakuwa tunafahamiana kwamba tunazungumzia chakula kilichoandaliwa, lakini sababu yake ni nini? Ni ndoa. Chakula cha walima hikma yake moja, Uislamu umeweka sheria ya chakula cha walima kwanza, i'lanan linnikahi fil balad, kuitangaza ile ndoa katika ule mji, katika ule mtaa. Yaani mtu si alikuwa anajulikana hana mke, sasa asije akaonekana ndani kwake anatoka mtu, anatoka binti kimya kimya, watu wakaanza kupata zile nini, fikra zile, kuanza he, huyu bwana siku tena vipi, alikuwaga huyu bwana hayupo kwenye mambo haya huyu, mbona sasa hivi tena yupo huku, imekuwaje? Kwa hiyo unaweka walima ili kuwaeleza watu kwamba tayari umefanya nini, umeoa. Lakini hapa hatuzungumzii kwamba kuwaita wale wanaume wenzako kuja kula ndio umchukue na mke wako ukae naye pale mbele. Hatuzungumzii hilo. Sasa tunazungumzia kwamba wewe unakaa na wanaume wenzako mnakula, kama wamama nao wanakaa na wamama wenzao wanakula. Sio kwa maana tumchukue mwanaume na mwanamke tumweke mbele pale katika namna ambazo pengine amevaa mavazi ambayo pengine hata kisheria hayahitajiki, na watangazia kwamba tayari nimeoa. La, tunazungumzia, unawazungumzia au kwa maana unawafahamisha umeoa, lakini si kwa maana ya kuwaonesha huyo mke wako. Lakini pia vile vile kuonesha kwa maana ile furaha ya ile ndoa na furaha pia ya wale wanandoa wawili, lakini mara nyingine hata furaha ya wale ndugu na jamaa kwa upande wa mwanaume au upande wa mwanamke, lakini pia vile vile kwa ajili ya takrima kwa wale waliokuja kuweza kuwapa chakula, na baada ya hapo waweze kuwaombea dua wale wanandoa wawili, dua ya kheri na dua ya nini, ya baraka, dua ya kheri na dua ya baraka. Ama walima inafanyika muda gani? Yani muda wa walima ni muda gani? Wasema muda wa walima au wa kuweka walima, muda wake ni muwasa, muda wake ni mpana, kwa maana haukufinywa, haukubanwa, ila tu unaanzia min aqdi nikah, kuanzia pale mtu anapokuwa tayari ameshafunga nini, ameshafunga ndoa. Na wengine wanasema ila intihai ayamil urs, mpaka anapomalizika yale masiku ya nini, masiku ya asali yani. Inawezekana ikawa baada tu ya ndoa walima ikafuata hapo hapo, au inawezekana pengine ikawa siku ya pili yake, siku ya tatu yake, siku ya nne yake, inategemeana pengine na wapi pengine mtu amekwenda kuolea, maana pengine inawezekana pengine ameenda kuolea mbali, kwa hiyo hatua ya kutoka alipo mpaka kufika kwake kwenye mji wake, kwa hiyo inategemea hivyo. Kwa hiyo sana sana inategemea hivyo, na hasa hasa kulingana na kawaida za watu wa maeneo yale, huwa pengine wanafanyaje zile walima zao. Kwa hiyo tunapozungumzia walima, muda gani inaanza? Inaanza tokea pale mtu tayari tu ameshaanza kufanya, kwa maana baada tu ya kufunga ile ndoa, yani kule kufunga ndoa na kuisha tu kufunga ndoa, kwa maana pale pale kwenye kikao kile kile, au yawezekana muda mwingine ambao wenyewe atakuja kuchagua, lakini katika zile mida au zile siku ambazo zilizokuwa za karibu ambazo tunaziita kama vile ayamu al-asal, zile siku saba zile za au tatu zile za nani za ndoa za mwanzo mwanzo. Na pia inafaa kwa maana walima kuwa mchana ama kuwa usiku, yani iwe mchana au usiku. Haikuchaguliwa kwamba lazima iwe usiku au lazima iwe mchana, kwa maana muda wowote kulingana na nafasi au mazoea ya watu wa maeneo hayo. Ama kiwango gani cha chakula au kiwango gani cha mtu anatakiwa aanze nacho katika walima? Ukiangalia unaona kama vile la hadda lilwalimati min jihati alqillati walkathra, hakuna kiwango maalumu kilichopangwa na sheria kwa uchache au wingi, kwamba uchache unatakiwa mtu awe na walima kuanzia hivi na wingi wake asizidi hivi, yani kwenye uchache au wingi haukupangwa. Kwa hiyo hii itategemeana tu kawaida ya wale watu walivyo, ama idadi ya wale ambao wanaofanya nini, wanaohudhuria katika ile walima. Usije ukaalika watu 10 kwenye walima waje wale chakula kwa ajili ya kwamba umeoa, lakini wewe ukaandaa chakula pengine cha kuwatosha watu 100, lakini uliwaalika 10. Au umealika watu 100 lakini chakula kilichokiandaa pengine cha kuwatosha tu watu 10. Maanake wengine watakuja watakosa, wataondoka wanalalamika, inakuwa sio nani sana, sio vizuri sana. Kama kuna baadhi ya wanawachuoni wao wanasema kwamba inatakiwa la yankusu an shati wal aula ziyadatu alaiha, isipungue walau kunako nini mbuzi, na iliyo bora iwe zaidi ya nini, zaidi ya hapo. Na hii walichukulia kwa ile mafuhumu, kwa maana ufahamu wa ile hadithi ya Abdurrahman ibn Auf alipoambiwa aulim walau bishati, fanya walima japo kwa mbuzi tu. Hii itategemeana tu wepesi na uwezo wa yule ambaye, kwa maana yule ambaye aliyekuwa ameandaa hiyo walima. Lakini ukiangalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa vyakula alivyovifanya, kwa maana wakati ameoa kufanya walima, pengine vilikuwa chini ya mbuzi. Kwa mfano alipokuwa anafanya walima ya Safia, ilikuwa ni hais, kwa maana daqiq wa samn wal iqt, unga samli vikachanganywa kwa namna yao wanavyojua vyakula vyao wanavyochanganya changanya, ikawa watu wamekula na ikahesabika kuwa ni walima. Na hiyo yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyeifanya. Kwa hiyo hapa ndio maana kuta kuna wengine wanasema ni sunna iwe kuanzia mbuzi na zaidi, lakini hakuna kile hasa kwa maana ya sheria imekuja kuweka kiwango maalum, kwa maana uchache iwe hivi ama wingi iwe vile. Hii hasa hasa inategemeana na uwezo wa mwenyewe nayo, kwa maana uwezo wa huyo aliyeweka walima, lakini pia vile vile idadi ya wale ambao watakaokuwa wamealikwa kwenye walima hiyo. Lakini pia vile vile hakuna chakula maalum kilichopangwa kwamba lazima walima iwe chakula fulani, bali kiwe chakula kwa mujibu wa sheria ni cha halali kulingana na maeneo ya watu ambayo waliopo katika maeneo hayo. Lakini cha msingi cha kukizingatia, kiwango hakikuwekwa, ila tu cha msingi watu wasije wakafanya nini, wakapitiliza mipaka, kama fahari, ushindani, kwamba tumekula mpaka tumeacha bwana, tumekula mpaka tumeacha bwana, lakini na vilivyoachwa vikachukuliwa vinakwenda kutupwa majalalani, sababu havitumiki tena. Kwa hiyo ndio maana sheria ikawa inazungumzia la yajuzu lisrafu fi walimati al-urs kama yufalu al-an, haifai na haitakiwi kufanya israfu katika chakula cha harusi kama baadhi ya watu pengine wanavyofanya hivi sasa. Kwa maana pengine mtu anaweza akachinja kama ni mbuzi wengi, ngamia wengi, ng'ombe wengi, au akanunua nyama nyingi, chakula kingi, hali ya kuwa anajua kabisa chakula ni kingi, walioalikwa ni nini? Ni wachache. Kwa hiyo anachokifanya pale ni anataka watu tu waende pale ajifaharishe, ajigambe, kuonekana kwamba yeye alifanya sio cha kawaida. Kwa hiyo ikifikia hadul israf, sheria inakataza.
Lakini haiweki limit kwamba lazima uishie hapa, kwa sababu wingi na uchache wa hicho chakula inategemea pia na wingi na uchache wa wale ambao watakaokuwa wamealikwa. Lakini ile kuweka vyakula vingi, vyakula ambavyo mwisho wake vinakuja kutupwa, basi hivyo katika namna kama hiyo sheria inakuwa inakataa na inakuwa haitakiwi, kwa maana watu wasije wakafanya katika hali kama hizo, kwa sababu watakuwa wamechupa mipaka, na kuchupa kwao mipaka kutawapelekea pengine waweze kupata madhara au waweze kupata dhambi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tu wamefanya tofauti na mafundisho ya Uislamu yanavyokuwa yanafundisha. Hiyo unaweza ukaona pengine katika mazingira tuliyokuwa nayo hivi sasa, kuna baadhi ya watu wanafanya hizo walima, lakini katika namna ambazo sheria pengine imekuwa imekataa. Si kwamba sheria inakataza watu wasifanye walima kwenye kumbi, bali tunazungumzia mara nyingine zile kumbi zinavyofanywa zinakuwa tofauti na nini, na maelekezo ya sheria. Mfano, zimewekwa kwenye kumbi, lakini watu wanakuja pengine mchanganyiko wa wanawake na wanaume, mchanganyiko ambao hauna, yani watu wanawake wamevaa vibaya, pengine wanaume nao wamevaa vibaya, wamekaa huku mwanamke huku mwanaume, wamekodiwa watu pale, wanenguaji, wachezaji master show wanakwenda pale kucheza ovyo ovyo. Mara nyingine kuna pombe. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye amealikwa kwenye kikao cha zile bajeti ya nini, ya walima. Ile bajeti inafanyika ukumbini. Yule bwana kwenye walima ile alichokifanya, mwenye shughuli yake anasema, bwana, ukumbini itakuwepo, lakini kwenye mchakato wa vile vitu vilivyopangwa zikaonekana na pombe zipo. Mmoja akatoa ushauri akasema, lakini jamani, sisi ni Waislamu, kwa nini tuweke nini? Tuweke pombe? Jibu likaja nini? Unajua kuna wengine ambao tunawaalika lakini sio nini? Sio Waislamu, wao wanakunywa. Yule bwana akanyamaza. Mwishoni kabisa wakati wa kufunga kikao akawaambia sasa, mimi naona hapa kuna kitu kimoja tumekiacha katika hii bajeti yetu, kuna kitu kimoja tumekiacha. Watu wamegeukia kitu gani? Wakasema nyama ya nguruwe. Tumeacha nyama ya nguruwe. Vipi bwana, sisi Waislamu tunawekaje nyama ya nguruwe? Akasema naam, ukishaweka pombe mwenzake nani? Kwa hiyo hapo ima tuweke na nyama ya nguruwe au na hii pombe nayo ifanye nini? Itoke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana kuna baadhi ya walima nyingine zinavyokwenda kunakuwa yani kitu chenyewe asili yake kilikuwa kinaruhusiwa kisheria, lakini baadaye watu wanafanya tofauti kabisa na Uislamu unavyokuwa unataka. Kwa hiyo ni vizuri watu wanavyokuwa wanafanya vitu kama hivi ambavyo sheria tayari asili yake ipo na sheria imeruhusu, basi pia vile vile wachunge ile mipaka ya kisheria, wachunge ile mipaka ya kisheria, kwa maana watu wakae kwa kujistiri, watu wakae kwa maana wanaume wawe wanaume na wanawake wawe wanawake, kusije kukawa na munkarati, mambo ya mbalimbali ambayo hayatakiwi, kwa maana kisheria imeshakuwa sio mazuri. Lakini pia vile vile mara nyingine hizi hafla kwa maana ya hizi walima mara nyingine zinafanyika, lakini kwa gharama kubwa mno, gharama kubwa mno. Ukiangalia gharama ile ukubwa wake, mara nyingine inarudisha tu madeni kwa wale wanandoa, yaani haina faida. Faida yao ni kupata nini? Kupata madeni. Pengine mtu anajilazimisha uwezo wake yeye, pengine shughuli yake ilikuwa tu 500,000, 4, 6, lakini pengine anajilazimisha kwenda kwenye ukumbi, ukumbi ambao kukodi tu ule ukumbi kwenda kwa hayo masaa mangapi ya kwenda pale, unaambia pengine milioni 800,000, kitu ambacho pengine ilikuwa tayari, yani kila kitu ameshafanya nini, ameshamaliza. Sasa kila mmoja anatakiwa afanye kulingana na nini, na ule uwezo wake, asije akajilazimisha kufanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wake, halafu baada ya hapo mtu huyu anabaki kuwa na madeni makubwa kiasi ambacho pengine mara nyingine kinakuja kusababisha sasa hata ile ndoa yenyewe inakosa nini, inakosa furaha, kwa sababu mtu anayafikiria yale madeni ambayo pengine alikuwa amejitwika kichwani kwake, lakini yalikuwa hayana sababu ya msingi yeye kuwa katika namna kama hiyo. Lakini pia kina nani ambao wanafaa kualikwa kwenye chakula cha harusi? Ni kuna watu maalum au watu wowote? Chakula cha harusi kwa kweli sheria haikuweka kwa maana watu fulani ndio waalikwa. Sheria imesema tu wawe ahlul khair, wawe watu ambao wazuri, watu wema, wawe watoto, wawe wakubwa, wawe matajiri, wawe maskini. Kwa hiyo watu wafanye nini? Waalikwe katika hicho chakula. Ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ambavyo alivyokuwa anakielezea chakula cha harusi katika sura mbili, ni chakula ambacho kwanza alitoa maelekezo kwamba ni chakula ambacho mtu akialikwa lazima afanye nini? Aitikie wito. Lakini bado alikuja kusema chakula kibaya, akakizungumzia chakula cha nini pia? Chakula cha harusi, kwa maana chakula cha walima. Kwa nini alizungumzia huku hivi na huku hivi? Alizungumzia hivyo ni kwa sababu ya vile ambavyo pengine mtu atakavyokuwa. Kwa mfano, pengine mtu amealika walima, lakini kaalika watu matajiri, watu wamefika pale, watu watakula hawale, wameshika shika, wameacha. Wale ambao wanaohitaji kula wamezuiliwa wasiingie wala wasisogelee kabisa eneo kama hilo. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba ile nani inakosekana, lakini wakiitwa kwa maana watu wa mchanganyiko, watu mchanganyiko kwa maana ya matajiri, maskini, wakubwa, watoto, wakija pale wakila, na ndio raha hasa, na ndio maana Mtume swalla salam akakizungumzia ndio chakula ambacho hasa kinakuwa nini? Kinakuwa chakula kilichokuwa bora. Lakini kinakuwa chakula kibaya ni pale ambapo wanapoitua tu matajiri, halafu wale maskini ambao ndio kweli wanahitaji kule kula, wao wanatupwa na kuachwa nje kabisa. Sasa ni nani ambaye ni wajibu yeye kuitikia huo wito? Ni nani anawajibika kuitikia huo wito? Kwa mfano ukiangalia hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, yanasema hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha du'iya ahadukum ila alwalima falyatiha, pindi atakapoalikwa mmoja wenu kwenye chakula cha walima, basi afanye nini? Aende, kwa maana aitikie wito. Nani na ni wakati gani mtu anawajibika kwenda kuitikia wito? Yangu, ili mtu awajibike kuitikia wito wa walima, kwa maana ya kwenda, sheria haikukaa, haikuweka tu hivi, imeweka masharti. Masharti yakikamilika, mtu anaweza kafanya nini? Anaweza akaenda. Hiyo mtu akialikwa itakuwa ni wajibu kuitikia idha tawaffarat fiha hadhihi shurut, zikikamilika sharti hizi tutakazozitaja hapa takriban 4 au 5. Sharti ya kwanza, ili mtu awajibike, kwa maana tunaona akialikwa falyatiha, aende, ni wajibu aende, aitikie wito, lakini kwa masharti. Sharti ya kwanza, antakuna hiya alwalimatul ula, hiyo ndio walima ya ngapi? Ya kwanza. Fa in takarrarat alwalaim lihadhihi almunasaba lam tajib au lam yajib alayhi hudhuru ma zada ala alawwal. Kama zitajirudia rudia zile walima, ule wito ule mwaliko utajirudia rudia, lakini mnasaba wenyewe ndio wenyewe ni hii moja, ni leo walima, kesho walima, kesho kutwa walima, leo walima, sema siku 7 leo mnakula tu hapa kwangu, zikajirudia rudia, basi mtu atakuwa haipasi isipokuwa ile mara moja, kwa maana ile moja atakayokuwa yeye amefanya nini, amekwenda. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwalimatu awwala yaumin haq wa thani ma'ruf wa thalith riya wa sum'a. Walima hii bwana, siku ya kwanza ile ndio hasa yenyewe, siku ya pili ni kawaida tu, Wema unaofanyika. Lakini siku ya tatu na kuendelea, zinaendelea nyingi nyingi, hiyo sasa itakuwa ni ria na kujifanya wewe usikike. Kwa hiyo itakuwa ni ria, kujionesha tu na kujifaharisha. Kwa hiyo sharti ya kwanza, anawajibika mtu kujibu huo wito, kwa maana ya kuenda kuitika wito au mwaliko huo, ikiwa walima hiyo ndio ya ngapi? Ya kwanza, kulingana na mnasaba wa ndoa hiyo. Sio ya kwanza kwa maana ya watu wa maisha, yule kaoa yule, au si kaja kwa mke wa pili, kaja kwa mke wa tatu, au mmoja leo kaoa kesho kaoa mwingine. Kwa yule mtu mmoja, ndoa moja, kwa maana kuwa mara moja. Hii ni ya kwanza. Na ya pili, an yakuna dai musliman, an yakuna dai musliman, itakuwa ni wajibu kuitikia akiwa yule aliyekualika ni Muislamu, aliyekualika ni Muislamu. Sharti ya tatu, an yakuna dai min ghairi al-usati al-mujahirina bil ma'siyah alladhina yajibu hajruhum, aliyekualika asiwe ni katika watu ambao wanaofanya maasi, tena maasi yenyewe ya wazi wazi wanadhihirisha mbele za watu. Aliyekualika ni mtu wa hovyo, yani yeye ni mtu wa maasi, tena maasi yake anafanya si kwa kificho, tena maasi ambayo anayafanya kwa mujibu wa sheria, mara nyingine sheria inakuruhusu hata kumuhama, kumtenga kwanza mtu kama huyo. Yani anayekualika yeye muda wote ni mlevi, anavyonasihiwa asema mimi siwezi kuacha, lakini anakuja kukualika mzinzi, si mwizi, lakini kila anavyonasihiwa jirekebisha, hataki kufanya nini? Hataki kujirekebisha. Kwa hiyo kuwa mtu akiwa ni asi, maasi ambayo anayafanya ya wazi wazi yanaonekana, sio kwa kujificha, yanaonekana, na wala hataki kujirekebisha. Maasi ambayo yanafaa mtu kama huyu kwa mujibu wa sheria kumuhama, kumtenga, ili aweze kujirekebisha na hayo maasi aliyokuwa nayo. Kwa maana mtu akiwa hivyo, anawezekana pengine mtu usiwajibike kufanya nini, usiwajibike kwenda au kuitikia huo wito. Kwa hiyo akiwa anayekualika ni Muislamu, anayekualika ni mtu ambaye mwenye kujiheshimu, mwenye kujizuia na madhambi, basi pia vile vile unaweza ukawa sasa unawajibika kuweza kujibu au kuitikia huo wito. Ya nne, ayuayinahu dai bidawa wa yakhusa, yani yule anayealika awe anakualika kwa mtu maalum, amekuhusisha, kwa maana amekuteua hasa mtu maalum. La takuna da'watu amma, usio ule mwaliko wa wote wa pamoja. Tunapozungumzia mwaliko wa pamoja, mwaliko gani? Mfano pengine mtu amekuja tu amefika msikitini anasema jamani, baada ya hapa kuna nini? Kuna ndoa kwa bwana fulani, anatualika wote tukahudhuria, au kuna chakula, kuna walima kwa bwana fulani, twende pale tukahudhurie. Huu tunaita mwaliko wa nini? Ama, mwaliko wa jumuiya wa pamoja. Sasa huu hatusemi kwamba na mtu aliyealikwa mwaliko wa aina hii anawajibika kufanya nini? Kwenda, kwa maana kuitikia ule wito. Ama yule ambaye aliyefuatwa, bwana fulani, nimekuja bwana, kijana wangu jana ameoa, kwa hiyo leo kuna walima na kuomba tuje tujumuike pamoja. Huu tunaita sasa ni hasa wa mtu maalumu, umefuatwa wewe mwenyewe ukaja ukapewa hiyo taarifa. Kwa hiyo ili pia mtu aweze kuwajibika kwenda, basi lazima wito wenyewe uwe wito hasa na wala sio wito ama, kwa maana taarifa maalumu, mtu maalum. Yawezekana akaja yeye mwenyewe na kupigia simu, au katumwa, bwana fulani, nenda kamwambie fulani, mimi kidogo nimetingwa, nilimpigia simu simpate, au nilimpigia simu simu yake ikawa iko biza haipokelewi, kwa na kuomba fulani bwana umwambie bwana kwa niaba yangu namualika kwenye nani. Kwa hiyo tunasema ikiwa wito hasa, basi mtu pia anaweza akawajibika kuweza kuitikia wito huo. Na sharti ya tano, alla yakuna fil walimati munkar, kwenye walima pale kusiwe na munkar, kusiwe na maovu, kusiwe na maasi, kusiwe na vitu vya hovyo hovyo. Mfano kwenye walima palipoandaliwa, lakini kuna pombe, Kwenye walima palipoandaliwa kuna music, kuna wanenguaji pale wamekuja, kuna mambo wa watu pengine wako ovyo ovyo, wamevaa ovyo, kuna mchanganyiko, ikhtilatu baina rijali wa nisa, mchanganyiko wa wanawake na wanaume bila utaratibu wowote. Kwa hiyo hapa tunasema ikiwa kuna munkari, basi pia vile vile mtu anakuwa hawajibiki kuweza kufanya nini, kuweza kuenda au kuitikia hicho chakula, kwa maana kuitikia huo wito. Kwa hiyo sharti hizi zikikamilika, wajabat idabatu dawa, itakuwa ni lazima mtu aitikie wito, kwa maana aende kwenye mwaliko huu ambao aliopewa. Na ndio maana Mtume akasema sharru ta'ami ta'amul walima yumnauha man yatiha wa yud'a ilaiha man ya'baha wa man lam yujib ad-da'wa faqad asa Allaha wa rasulahu, kwamba chakula kibaya ni chakula cha walima. Hapa tumekisema, Mtume amesema kujibu dawa, kujibu wito, kujibu mwaliko, kwenda ni nini? Ni lazima. Chakula cha walima wakati gani kinakuwa chakula kibaya mno? Chakula cha walima ni pale ambapo yumnauha man yatiha, wale wanaohitaji kula kweli kweli wanafanya nini? Wanazuiliwa. Wayudaa ilaiha man yabaha, lakini wanaoalikwa ni wale ambao wala hawana haja ya kula. Kwa katika mtindo kama huu, yani hapo chakula hicho kinakuwa chakula kibaya. Maana yake kuwe ni mchanganyiko, wale wanaohitaji kula ukweli kweli waje na hao wengine pia waje. Lakini akasemaje Mtume, man lam yujib dawa, na yule ambaye hatoitikia wito, yani amealikwa na akawa hakwenda bila sababu yoyote, kajiamulia tu, faqad asa Allah wa rasula, atakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini wakati gani tumesema itakuwa ni wajibu mtu aende? Ni zikikamilika hizi sharti tano tulizokuwa tumezitaja. Zikikamilika hizi sharti tano ambazo tulizozitaja, tunasema hapo itakuwa ni wajibu mtu aende. Lakini pia nani hasa sheria inamzungumzia ndio aandae walima? Yaani asili anatakiwa aandae nani? Aandae mume, aandae mke. Tukisema mke kwa maana ule upande wa mke au upande wa mume, nani anatakiwa hasa kuandaa walima? Ukiangalia kwa maelezo tuliyoyatoa ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale ambao waliokuwa anawaamrisha kufanya, utaona kwamba asili ni kwamba wanaotakiwa kufanya walima ni mwanaume. Anatakiwa kufanya walima ni nani? Mwanaume, kwa maana upande wa mwanaume, kwa sababu wao ndio waliooa. Waliooa wao ndio wanaotangaza kwamba mtoto wetu, kijana wetu ameoa. Kwa hiyo mkimuona binti anatoka ndani, humu ndani ameshika sijui jagi, amefanya nini, mjue huyo ni mke wa fulani, ameoa. Kwa hiyo hawa upande huu asili ndio unaotakiwa kufanya walima. Na ndio maana hata ukiangalia hadithi tulizosoma nyuma, yule bwana yeye alikwenda kutoa taarifa kwa Mtume kwamba nimeoa. Mtume akamwambia fanya nini? Fanya walima. Hakuambia ule upande wa pili, nyewe kwa sababu mmeozesha binti yenu fanyeni walima. Anaambia upande wa pili fanya walima. Kuna baadhi ya maeneo walima huwa haufanywi na upande wa mwanamke, unafanya upande wa mwanaume, hata kama ikiwa pale pale kwenye siku ya ndoa, pale pale baada ya ndoa, lakini mwanaume ndio anayefanya nini? Yeye anaambia bwana, hapa sawa, lakini hapa tunatakiwa kama walima, sasa walima sawa, lakini wewe ndio ugharamie. Ama upande wa mwanamke akifanya, pengine ni ada, kwa maana ya mtu ameona nimealika watu wamekuja kuniunga mkono, wameacha nani zao, kwa hiyo nimekuja na mimi ngoja niwape chakula. Hiyo ni jambo lingine. Lakini kwa maana nani anayewajibika au hiyo sunna hasa ya uandaaji wa walima ni nani? Tunazungumzia kwamba sunna ya kuandaa walima hasa hasa wa kwanza anayehitajika au anayeambiwa, anaambiwa mwanaume, yule mume aliyeoa, au tunasema upande huo wa yule aliyeoa, yeye anawajibika kuwa au kufanya hiyo walima. Sasa tumezungumzia hapa kuna walima zingine zinakuwa na munkar na mambo ambayo mabaya. Mtu amealikwa na anajua kwenye walima huo kuna munkar, je, anaweza akaenda au asiende tu moja kwa moja? Au anaweza akaenda tu?
Hapa kuna namna. Kwa mfano, ameambiwa kuna walima, walima ile anajua kabisa kuna munkar, lakini yeye yakdiru ala taghayyuri, anaweza kuukemea na kubadilisha usiwe vile. Kwa bwana, hapa kuna walima lakini kuna pombe. Yeye ana uwezo kwamba akifika pale pombe zote zikatolewa kwa sababu ya kauli yake. Anao uwezo wa kusema hivyo na kikafanyiwa kazi. Sheria itamwambia inabidi aende, na baada ya hapo pia afanye nini? Abadilishe ule utaratibu wote ambao ulikuwa haukidhi vigezo. Amejua kabla hajaenda, lakini uwezo wa kubadilisha ile hali iwe katika hali ambayo sheria inaikubali anao, basi sheria inamwambia aende, na akifika pale abadilishe ule uwezo. Ati abadilishe uwezo, abadilishe ile nini, ile hali ambayo iliyokuwa ya munkar, hali ya ovyo. Lakini kama anafahamu na wakati huo huo lam yaqdir, hana uwezo wa kubadilisha, yani vile vimepangwa pale katika vile vitu vibaya vibaya vile ambavyo havihitajiki kwa mujibu wa sheria, yeye uwezo wa kubadilisha hana, fala yalzamuhu alhudhur, hapo wala halazimiki kwenda. Maanake atakwenda atakaa kwenye munkar, na wakati huo huo atabaki tu labda kuangalia chini tu, astaghfirullah, sijui nini na nini, basi. Kwa hiyo kama uwezo huo hana, anajua pale kuna mambo ya ovyo, na uwezo akifika pale akisema hatoweza kubadilisha chochote, watu wataendelea na utaratibu ule ule, basi halazimiki kwenda, halazimiki kwenda. Lakini mara nyingine mtu anakuwa amekwenda bila ya kufahamu. Yeye alijua kwamba akifika pale hali itakuwa ni shwari, hali itakuwa ni salama, itakuwa kwa mujibu wa taratibu, lakini akafika pale akakuta kuna munkar, akakuta kuna mambo ya ovyo ovyo. Basi cha kwanza kabisa ataondosha, kwa maana atabadilisha, ataambia hiki na hiki na hiki toeni, msiweke hapa kwa sababu sheria haitaki. Na kama atashindwa kufanya hivyo, kwa maana akashindwa kuondoa ule munkar, basi anaweza akaondoka yeye, anaweza akaondoka yeye, ili tu yeye asiingie na kubaki kwenye yale ambayo yaliyokuwa mabaya, ambayo sheria hayauridhii na wala sheria hayataki mambo kama hayo. Lakini mwisho kabisa, wale ambao waliokuwa wamealikwa baada ya kula, ni vyema wakaomba dua, kuwaombea dua wale wanandoa baada ya kuwa wamemaliza kula. Lakini hapa tuzungumzii dua ile kwa maana ya jamii, kwa maana baada ya hapo, jamani, subirini kidogo tuombe dua ili tuondoke. La, tunazungumzia kwamba kila mmoja baada ya pale amuombee dua yule mwanandoa, awe mwenyewe anasikia awe hasikii, lakini cha msingi afanye nini? Amuombee dua. Na dua yenyewe ni ya kumwombea baraka katika ndoa yao. Moja ya maelezo au moja ya miongoni mwa dua ambazo zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile inayosema Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum, kwamba ewe Mwenyezi Mungu wape baraka katika kile ambacho ulichowaruzuku, kile ambacho ulichowapa wape baraka nacho, kile ambacho wanacho wape baraka, lakini pia wasamehe na uwarehemu. Kwa hiyo mtu anaweza akaisoma dua hiyo baada ya kuwa tayari wameshamaliza kula kile chakula. Ewe Mwenyezi Mungu wabariki au wabariki katika kile ambacho ulichowapa na uwarehemu, lakini pia vile vile uweze kuwasamehe. Lakini pia dua nyingine ni kwamba unaweza ukaomba Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana, ewe Mwenyezi Mungu mlishe yule ambaye tulisha sisi na umnyweshe yule ambaye aliyetunywesha sisi. Mlishe, lakini pia vile vile umnyweshe yule ambaye aliyetunywesha au aliyetulisha sisi. Kwa maana hii ndio dua ambayo inafaa mtu baada ya kuwa tayari wameshakula kile chakula kuweza kufanya nini? Kuweza kuomba ili kuwaombea wale walioalika, kwa maana wale wanandoa waweze kuwa katika hali ambayo iliyokuwa nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, haya ni sehemu au tuliyozungumzia kuhusiana na hukumu za walima katika baada ya ndoa, kwa maana kile chakula ambacho watu wanaalikwa, lakini sababu yake ni ndoa, na chenyewe maalum au maarufu kwa jina la walima. Wallahu a'lam.